Imba Mwijaku.
Pili nyamaza eh.
Hey.
Pili nyamaza eh. Kwa hiyo unaniambia ndugu wene msanii huyu alioimba hii nyimbo, kesho kesho kutwa wakisikia Mwijaku ameimba verse hizi watandai fidia.
Wimbo wa nani huo? Wimbo wa nani huo? Pili nyamaza eh.
Nyamaza eh, Pili nyamaza eh, mlioyasema wazazi wangu nimeyasikia, nimeyasikia nani?
Pili
Daudi nyamaza mwanangu, nitajita bwana.
sema Mwijaku. Halo?
Nakuuliza nani?
Hello.
Bali mko wapi?
Tuko hapa umetukalisha.
Wapi mpo? Wapi mpo?
Tuko studio, tuko hapa Clouds.
Clouds?
Mtokeni kwa nje.
Reception.
Mbona tuwaoni?
Mbona tuwaoni? Tokeni kwa nje.
Si tupo Clouds parking hapa.
Haya.
Hebu tokeni kwa nje tuwaone.
Haya.
Kaingia kushoto akisema hapa sasa unavamiwa. Akaruka kichwa.
Akamwambia wewe nitakutwanga kama visheti ama biskuti.
Ni kweli au unataka kufanya utani bwana?
Eh? Sasa Lufufu alikuwa anasema.
Si ndio? Najua ni kweli watoto wake.
Wa kweli. Si ndio?
Wako wapi? Njooni jamani. Njooni jamani, mbona uko nyuma wewe?
Alikuwa mwanajeshi. Ah, yule ana kibendi yule.
Ah.
Tumetugandisha kule, tumeganda, tumewekwa rais, tumewekwa Central.
Ah, pole mambo.
Mlikuwa mmekaa Saint Pool.
Tulisi tuko Central.
Ah ah, hii mkili kulikuwa na IC kule.
Ah, mlisi mko sema.
Tukaona kule kiyoyozi kama kawaida.
Pupo kama kawaida. Basi sio nani?
Kipopo kama
Sio selo. Selo hamna kipupo.
Eh?
Sasa amesema amekaa kule kama selo au uko polisi.
Ah, mzazi mwenzangu vipi hali yako? Kwema mama.
Mbona muita mzazi mwenzako wewe?
Si mama Kija?
Ah.
Mama Kija kwa sababu mimi tayari na mke na mtoto. Kwa hiyo pia ni mzazi.
Ah, nilijua unasema nini?
Nani kati yenu nani mkubwa na mdogo?
mkubwa huyo.
Ah, sawa sawa.
Mama Kija mkubwa, wewe mdogo.
Mama Kija. Tunazungumza na nani na nani?
Mimi naitwa Scovia Derrick.
Skova.
Scovia Derrick Gaspar Mkandala Lufufu.
Sawa sawa.
Ah, huyo ndo umetambulisha vizuri.
Dada?
Naitwa Luciana Derrick Gaspar Mkandala Lufufu.
Derek nani? Ah, okay.
Malizeni lile la ubini ambalo linafahamika Lufufu.
Mkandala alafu Lufufu.
Sawa sawa.
Natamani kwanza, natamani wakati wa uhai wa marehemu baba yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke pahala salama, wakati anafanya shughuli zake, natamani kujua ufanisi wake na nyinyi mlikuwa mnajisikiaje wakati ule baba yupo kwenye shughuli zake ndio zimetaradadi. Huwezi kununua movie sinema kama hii sinema hujafasiriwa au hakuna kibwagizo cha Lufufu. Ulikuwa katika hali gani na ulikuwa unajisikiaje baba yako alivyotengeneza brand yake? Nianze na dada mkubwa.
Okay. Ni kitu ambacho kwanza wakati sisi tunakuwa tunajitambua, sababu tumekuta hizo kazi anazifanya. Kwa hiyo tukawa kwanza tukawa hatuelewi. Kwanza mwanzoni tukawa hatuelewi yani anafanyaje.
Naona kama anapoteza muda.
Not kupoteza muda, yani kwamba inakuwaje, yani anaweza kufanya hicho kitu, yani alipata wapi hiyo idea. Kwa hiyo lakini baadaye alivyokaa na sisi akawa anatuelezea alivyopata hiyo idea na kuanza kufanya hizo kazi. Kwa yes.
Alikuwa jeshini ndo alipatia eh?
Ya alipata jeshini na huko Uganda kuna mtu aliwahi kwenda kupita sehemu akamwona anafanya hivyo akawa interested, kwa akafanya hivyo. Kwa hiyo na sisi tukajikuta tukawa tunapenda kwa sababu hata kuna movie nyingine tukiwa wadogo tuliwahi kushiriki na sisi tukawa tunaweka hizo sauti.
Ah!
Yeah.
Kwa hiyo
Kabisa.
Yeah.
ngoja nikwambie. Kwa hapa kumbe nikiwa na kimeo changu kama hicho, nikitaka watu wa sauti maana naweza nikakutumia.
Of course.
Unaona?
Ah. Na mlikuwa kabisa.
Watanzania walikuwa wajui hicho.
Na mlikuwa mnatumia mashine za digital ama yani
Alikuwa anatumia, I don't know kama ni digital, ni hizi deki za VHS. Unaweza kuwa anatumia na rekodi mle, inaingia sauti moja kwa moja kwenye hiyo nini, yes, alikuwa na yes
Cassette.
anayonyonia.
cassette, ana radio zile za cassette ndio alikuwa anatumia kurekodi ambayo inaingia kwenye ile VHS ambayo tayari anakuwa amesha rekodi.
Okay. Sawa sawa.
Alitufundisha hata sisi tulikuwa tunajua, ingawa sasa hivi nahisi nimeshasahau.
Sister hapa wewe unajua?
Mimi nafahamu. Nafahamu kila kitu.
Kuseti hivyo na unaendeleza kufanya?
Hapana.
Kwa nini mmeacha? Katika familia yenu kuna mtu yeyote ambaye bado anaendeleza kile alichokifanya marehemu baba yenu? Yupo?
Yupo.
Ni nani?
Nani huyo?
Ni kaka lakini amestop kidogo, ila anafanya pia. Kuna ambaye baba alikuwa yani alimlea, anaitwa Amili Junior Lufufu, yeye ndio anafanya mpaka sasa hivi.
Amiri namsikiaga huyo.
Yes, yeah.
Lakini huoni kama kwa huyo mwingine kusimama kwao au kuto kufanya kuwa active kama marehemu mzee kumetoa mwanya kwa watu wengine kama kupenetrate nao kuzifanya hizo kazi kiharamu?
Sawa sawa.
Yaani nyinyi kuacha.
Of course.
Yeah, of course unajua hakuna ambaye anaweza kufanya kama yeye. Hata kama angetokea mtoto wake akaamua kurithi ile kazi asingefanya kama yeye, kwa sababu ile ilikuwa ni talent yake ambayo amepewa na Mungu. Kwa sababu hata kaka yetu anafanya lakini hawezi, kwa sababu baba alikuwa ni mtundu sana. Yaani tulikuwa tukikaa na baba tunacheka sana. Yaani alikuwa na maneno mengi. Yes. Kwa hiyo inabidi ile kazi uwe mtundu. Kwa sababu hata katika zile movie zake alikuwa na tafsiri, watu wengine wanasema hamna ufu, anatuambia uongo. Unajua
Msaidie pochi. Ngoja kusaidie.
alikuwa tafsiri kwamba ni utafsiri sisi kwamba neno moja baada ya jingine. Yeye alikuwa anajaribu kwamba kile kitu anakitengeneza.
Kumaanisha.
Yes, afa anakiweka vizuri, yani anakiremba.
Kivutie zaidi.
Kivutie zaidi. Yani alikuwa tafsiri kwamba kwa sababu mtu kasema sitaki naye aseme sitaki. Yani alikuwa anajaribu kuchombeza. Kwa watu mwanzo wakawa waelewi, wanasema hamna, huyu anatudanganya, anaongeza vionjo. Sasa vile vionjo ndio vilikuwa vinamfanya unique kwa sababu anaifanya kitu inakuwa nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi hawa wanaomkopi Mshua ni wanamuenzi au wana
Au maharamia.
Au
Au maharamia. Manake maharamia wapo aina nyingi.
Ngoja tujibu. Kabla hujaelezea.
Yaani Sasa sijajua niwape jina gani kwa sababu
ndio wakati wako, kwa sababu mamilioni ya viongozi wa serikali wa Tanzania, watu walikuwa kwenye tasnia wanakutazama kupitia Clouds TV.
Yeah. Okay. Of course.
Kwa hiyo hapo unachokiongea ndio wanakichukua wao.
Ya kuwaita maharamia moja kwa moja sidhani kama ni sahihi.
Wanaenzi kazi.
Ya wanaenzi kazi, lakini kitu ambacho sisi kilitufanya mpaka tukatoka tukaongea ni kwamba wanapofikia hatua wakajiita jina lake, alafu wanatumia vionjo vyake vile vile alivyokuwa anafanya yeye, alafu hawajatushirikisha sisi. Hicho ndio kwa namna moja ama nyingine kilitu disappoint. Lakini wanavyofanya ni vizuri tu, kwa sababu wengi wao ukiwauliza yule ndio tuseme role model wao.
Role model,
Yes, walifanya vile kwa kupitia yeye. Wengine walikuwa wanasema kwamba tulifeli hadi mitihani, tulikuwa tunaenda kwenye vibanda umiza kuangalia movie zake, hatuendi shule and all that. Sawa, yani wenyewe yani wakajikuta wamevutiwa na hiyo kazi kupitia yeye, kwamba bila yeye wengine wasingekuwa hivyo walivyo. Lakini sasa kilichokuja kutukwaza ni kwamba okay, wanatumia kabisa mpaka jina lake na wanafanya vile alivyokuwa anafanya yeye, hawajatuambia sisi. Hatujasema moja kwa moja kwamba baba mtulipe sina, no. Ni vizuri hata sisi tuka recognize kwamba kuna watu wanafanya hivi, hata kama mnatumia jina sisi tuwape blessings kwamba fanyeni hivyo sawa. Na kuna vitu vingine pia tunaweza tukawaambia vya ziada ambavyo baba alikuwa anavifanya, tukawaibia hata mbinu za kivita, tukawaambia kuna hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Sasa yes, kwa hiyo kwa kitendo chao kwa kutushirikisha na kutumia jina na kutumia vionjo na kuendelea kupeta, si kikweli kitu disappoint.
Sio kitu kizuri.
Yes.
Sawa sawa. Hivi nyinyi mmekuwa mpaka mmesoma kupitia hizo hizo
Kazi ya mzee ndo imetusomesha sisi. Yes.
Business yani imeshamiri hatari.
Kabisa. Kabisa.
Sawa sawa. Na kulikuwa labda kuna nyakati zilikuwa inafika labda unashindwa kwenda shule kwa sababu ya ada, na ada direct inatokea huko.
Hata siku moja. Yani baba yeye alikuwa anapambana kikubwa kabisa watoto wasome. Kwa hiyo ni kazi ambayo alichagua baada ya kustaafu jeshini, ni kazi ambayo alichagua. Kwa hiyo akasema hii nitapambana nayo kwa ajili ya kusomesha watoto, yani kuendesha familia. Kwa hiyo alikuwa halali usiku na mchana anapambana. Na tulikuwa tunafarijika sana. Yes, kuona kwamba alikuwa ni mtu ambaye unajua alikuwa hafananishwi na mtu yani. Kwa hiyo alikuwa anapendwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kazi zake zilikuwa zinaenda. Yani akitoa tu watu wanavamia yani.
Kwa makadirio Mshua alikuwa anatengeneza kama kiasi gani kwa mwezi kupitia hizi kazi?
Sasa ukituuliza ile ilikuwa ni sisi tulikuwa busy na shule. Sisi tunasoma, kwa hiyo tusingeweza kufuatilia kule anafanya nini, lakini mimi naweza kuna siku moja tu mimi naweza kushuhudia kuna mteja mmoja tu alikuja na siku mimi nilikuwa hapo dukani, alikuja moja kwa moja akawa anachukua hizo VHS. Actually kipindi kile ilikuwa ni VHS. Mimi mwenyewe ndo niliweza kuonana na mteja nikaongea naye nikamleta mpaka hapo dukani akachukua, ilikuwa kama kitu kama milioni 3 hapo hapo. Kwa hiyo ni mteja tu mmoja. Kwa hiyo ina maana kama hivyo alikuwa na wateja wengi sana. Kuna muda kazi zilikuwa kama zinamuelemea. Anapata orders nyingi alafu anashindwa.
Sawa sawa.
Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kupitia hivyo tumeweza kusoma vyuo vikuu wapi, wale wote mtu ambaye alikuwa tayari kusoma, sisi baba yetu akawa anasema mimi nitamsomesha mtoto mpaka pale ambapo ataamua kwamba mimi basi. Yes.
Na kwenye hizi kazi alikuwa anaweka tu sauti au anaweka sauti na kutengeneza kopi nyingi ndo anaziuza?
Yes, anaweka sauti ile moja inakuwa ni master. Sasa katika ile master ndo anatoa copies nyingi.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Afu ndo anauza, anabaki na ile master.
Okay.
Kwa hata mtu akitaka, kwa sababu zipo nyingine nyingi master nyumbani. Kwa mtu, yes. Kwa mtu akitaka anatumia ile master kwa sababu zile nyingine ni copy ambazo ni rahisi kuharibika. Kwa master zake alikuwa anazihifadhi sio vizuri.
Ziko kama ngapi master?
Zilikuwa nyingi, kama 500 si 600, yani zilikuwa ni nyingi sana.
Hata 1000 zinaweza zikawa zinafika.
Movie ambazo alizitafsiri.
Yeye.
1000 na. Sio mchezo DC, yani unaangalia movie, unaielewa, alafu unaitafsiri.
Unafurahi.
Unafurahi.
Maana yake anatuburudisha yule.
Sasa ngoja nikwambie, mlishawahi kujua nani anayeiga vionjo na udambudambu wa mzee na kutumia jina? Nani ambaye labda sasa hivi tumfahamu, hata Watanzania waje kumconsult, anaweza akawajia ni nani?
Si tulipigiwa tu simu na watu.
Mkaambiwaje?
Tukaambiwa baba kuna watu huko wanatumia si jina la baba yenu kwenye accounts na nini na nini na nini. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kweli, baadaye tukawaona watu, kuna watu wamefungua accounts zao kwa Instagram, si Lufufu, si nini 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 nyingi tu. Tukawa tumetaka tuanze kuwafuatilia, lakini baadaye tukasema no, muda utafika tutafanya hivi. Kwa watu wengi wakawa wanatuuliza, mbona tunasikia kuna mtu anajiita Lufufu, mbona tunasikia kuna mtu anafanya kama baba yenu and all that. Ndio baadaye hiyo siku ambayo tulimwambia huyu akamtumia message you are nani?
Kitale.
Nani?
Kitale almaarufu kama Mkude Simba.
Kwa sababu pale alikuwa anajiita Lufufu na kweli alikuwa anafanya kama vile baba. Kwa hiyo tukawa tumemwambia, na uzuri mimi naweza nikasema yule Kitale ni mtu ambaye anaelewa. Ni mtu ambaye alipokea kile kitu vizuri na respond positively. Yani akuwa kwamba ya nyie vipi, yani najua kama watu labda walikuwa na comment kwamba nyie si mna njaa, si nini. No, yeye alielewa na nahisi anafahamu kwamba kile kitu alikuwa anafanya hakikuwa sawa. Kwa hiyo akasema sawa, nitafuta, sitatumia hili jina na ninahitaji pia kuonana na familia niongee nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliona kwamba kweli anakosa na akagundua kwamba tu akajishusha actually. Kwa hiyo akakubali. Sawa, na wengine pia, wengine walivyoona kupitia yule, wengi wakaanza kufuta, kubadilisha. Kwa hiyo tulikuwa tukiwapigia simu watu tumeshafuta, tumeshabadilisha, sisi tumefanya nini?
Lakini tayari miongoni mwa baadhi kama Kitale alishafanya kazi nyingi sana za sauti hiyo, na zimemuingizia kwa namna moja au nyingine.
Wewe sasa ndio unasema.
Ndio naambia kwa sababu Kitale kama kuanza kufanya kama vile ni muda mwingi, na mimi nilikuwa najua anafanya vile kwa sababu ya kumuenzi. Sasa leo naambie Steve Nyerere asiendelee kumuenzi baba wa taifa.
Slow, quick, quick, quick. 哎，娘怎么样啊？
娘，您教我吧。
Mama, na mimi unifundishe.
来，娘教你啊。
Shika basi. Shika taratibu.
Slow, quick, slow.
Haraka haraka. Huku unanivuta.
Kwa kazi alizozifanya na bado nyingine zinatembea, zinaingiza zaidi. Maamuzi yenu ni ipi? Mtaziacha ziendelee kumuingizia kwenye ma YouTube mawapi, au mtamconsult at least ipatikane hata hela ya ubani kwa marehemu?
Okay, na ndio maana sisi tulivyompa hiyo taarifa aka respond vizuri na akatutafuta, tukamwambia tutakutana naye, ambapo tutakutana naye Jumapili kama familia, tutakaa naye, tutaongea naye. Sasa nadhani baada ya hapo kwa pamoja tutakuwa tumekubaliana na tutajua tutafanya nini. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja tumeshamhukumu kwamba atulipe ama ni nini. Actually sisi hatukimbilii kwenye masuala yao kwamba kulipwa, hapana. Ni tutakaa tutazungumza naye na yeye atasema anataka afanyeje, na kama anataka kuendelea kutumia labda anatumia kwa manufaa ya nani. Kwa hiyo ina maana kutakuwa sasa na makubaliano.
Sawa sawa.
Au akasema basi mimi sitaendelea, it's well and good kwamba basi acha kazi zake zibaki hivyo hivyo, na kama mtu atataka kuzitumia kwa ajili ya biashara basi inabidi akae na familia, tukae meza moja tukubaliane. Kwa sababu actually watu wanaingiza pesa ni kweli. Lakini sisi hatujasema kwamba Kitale labda atulipe na nini, hapana.
Lakini ubani mnautaka? Hamutaki.
Yaani sisi hatujakaa kwa ajili ya kwamba tunakutana Yaani sisi hatumdai chochote.
Hamtaki, ngoja, hamtaki chochote.
Yaani popote alipo hatumdai chochote.
Basi Kwa hiyo Kitale anachokifanya mimi nimependa na familia, I'm so proud of you familia. Kwa hiyo tukipata wazalendo kama hawa ambao watakuwa wanaenzi kazi ambazo zimefanywa za kipekee kwa baba zetu, babu zetu, inabidi tuwashike kwa sababu kikubwa tu wa consult familia, si ndio?
Exactly.
Wa consult familia, lakini wanaenda sababu huwezi kuamini kuna movie hadi sasa hivi nikizisikiaga, nikizitazama, sisi mimi mtu wa mkoani Kazura Mimba, zawadi kubwa ninazopeleka nyumbani ni movie za Lufufu, yani zilizofasiriwa na Lufufu, yani ndio zawadi kubwa. Unaweza ukauliza nilete Lufufu 10 au nilete mchele au kitu gani, utakwambia lete za Lufufu 10. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazibeba nazipeleka kila siku, nilikuwa nazibeba nazipeleka, kila nikienda nazibeba nazipeleka. Kwa hiyo watu ambao wanafanya hii kazi, nyinyi mpo radhi kuambia wa consult, lakini waendeleze kazi alizofanya marehemu mzee wenu, si ndio?
Exactly.
Na ndio uzalendo tunaupenda huo.
Kweli kweli.
Sure.
Na duka lipo la Mshua?
Duka lipo.
Okay. Na linaendelea kuuza shughuli zake?
Zipo. Yes, inaendelea kuuza kwa sababu bado watu wanazihitaji. Yes, kwa hiyo tunatoa kopi zinauzwa.
Anayeulizia na anatolewa kopi yake au inakuwaje?
Yeye anayeulizia ni anataja tu ni movie gani, kwa sababu wengi wanapenda sana movie za zamani na wengi wanapenda movie za kivita, kwa sababu baba alikuwa ukimweka kwenye movie ya kivita yani umwambie kitu.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Hebu Sudi, kabla
Na sasa hivi mnaweka kwenye VHS ama CD?
CD.
CD.
hajaenda huko,
Yes, CD.
Ah.
mnaweza mkatupa kionjo cha kivita. Tupe mpe kionjo cha kivita alipokuwa anaingia.
Sister akasema anaweza kila kitu.
Kuna vile vionjo vya kivita.
Okay. Kwanza wakati anatafsiri alikuwa anaanza, wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, ni Mkandala Lufufu Videotech iliyoko Mbagala, Dar es Salaam. Kwa mara nyingine tena nakuletea movie ya Hard Target ambayo starring ni Jean Claude Van Damme.
Twende, endelea baba. Na sasa hapo akagonga mlango akaingia, akasema wewe usiniseme. Unanitetemesha mimi? Akampiga kichwa.
Nitakuchapa kibao.
Baada akamka chini, akasema hapa ninapoelekea na kwenda kuzama. Nimependa sana. Na wewe ngoja tu dada mkubwa tupe dada mkubwa tupe kionjo chote cha marehemu.
Hemu kionjo tu.
Na hapa ndo tunamwenzi baba. Hapa ndo tunamwenzi baba. Huwezi kumwenzi baba kwa mambo mengine.
Okay.
Mwenzi kwa kile kitu anachokipenda, hata kule anasikia raha.
Sawa.
Twende.
Sawa, mimi ambacho nakikumbuka kwa baba au hata leo nikiona huwa bado nacheka na bado hawa watu wanaomwenzi naona bado hawajakifanya ni pale ambapo alikuwa anaongea sauti ya mwanamke.
Yes.
Twende.
Atakuwa mke wako mzuri. Atakuwa mke wako mzuri.
Yes.
Ehe, yani
Pale.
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 Mpe twende. Dada mkubwa kwanza.
Napenda sana na napendaga kuigiza.
Anaanza dada. Twende igiza.
Nahisi hata dada hawezi.
Twende igiza.
Kuna sehemu alikuwa akitafsiri, kuna movie fulani alikuwa na mwanamke anamwambia yule Sterling, sikumbuki, anamwambia unataka nikuchune buzi. Ndio
Kwa kweli mimi nitaomba baada hapa nipige picha niwatumie Kazura Mimba nyumbani Kigoma, niwaambie hawa nilokuwa nao hapa ndo watoto wa Lufufu.
Hatari sana.
Na hawa nilokuwa nao hapa vionjo vyao vimetumika sana kwenye movie.
Sawa sawa. Kweli kabisa. Hivi kuna account maalum ya kwenye mitandao ya kijamii za Mukandala Lufufu, Lufufu Mukandala?
Zetu sisi kama familia?
Ambayo mnaimiliki.
So zenu nyinyi, yani moja ambayo sasa inawakilisha kazi za Mshua.
Hapana.
Hapana.
Ambao labda familia ndio imefungua hiyo account? No.
Lakini ukiingia mtandaoni unazikuta
Hapana, sisi hatukuwahi kufungua
Nyingi sana.
Nyingi.
account.
Nyingi.
Kwa nini hamkuwahi kufungua?
Sijui nisemeje.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Baba alikuwa, yani unajua alikuwa sometimes alikuwa hapendi kupigwa picha wakati anatafsiri. Umeona? Na ulikuwa ukikaa mle ukimwomba baba naomba nikae pembeni, anakwambia utacheka, utaniharibia kazi yangu. Kwa hiyo wakati anatafsiri sana, mara nyingi sana tulikuwa tunamwacha peke yake. Kwa hiyo accounts zipo zimefunguliwa na watu wengine, lakini sio sisi. Lakini Mungu akijalia inshallah tutafungua ya kwake yeye ambao sasa ni ya familia, ambao tutaweka kazi za baba. Na hao waliofungua ambao wengi wengi wamefunga, wamebadilisha, lakini wengine bado wanaendelea. Sisi akaunti yetu itakuwa tofauti kwa sababu wao wana madini ya baba nusu, sisi tuna dozen.
Mkude.
Yes.
Bwana, kwa bahati nzuri tumempata Mkude. Mambo vipi Mkude?
Halo.
Mkude Simba.
Mambo vipi? Mambo vipi?
Shwari, niambie, nakusikia kwa mbali sana, niko kwenye makelele.
Hapo unanisikia vizuri?
Nakupata
Vizuri sana.
kabisa.
Bwana, uko wapi kwanza, Kigamboni au uko wapi?
Ah, niko Moro.
Uko Morogoro?
Eh.
Mkuyuni au Mgeta?
Ah, niko town nyumbani kwa Mkomora.
Kwa Mkomola Kionda hiyo, Kionda hiyo.
Eh.
Sasa bwana, nani wale watoto wa marehemu nani wale umewasikia?
Lufufu.
Umewasikia?
Eh, nimewapata.
Wale vipi? Ni kweli ulikuwa unatumia kazi za marehemu baba yao bila kwa consult?
Nilikuwa situmii kazi zao. Nilikuwa natumia talent ambayo baba yao alikuwa anafanyaga. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama nasemaje nyewe wasomi junior nini sijui.
Kuduplicate.
Ah, junior nini sijui Mwijaku junior.
Ah, Lufufu Junior.
Lufufu Junior.
Eh?
Lufufu Junior.
Lufufu Junior.
Ehe. Sasa nafikiri familia iliwapelekea pabaya, walitengeneza hisia ya kwamba labda Kitare kuna anachokipata. Unajua mzee alikuwa anafanyaga vile, kuna kitu ambacho alikuwa anakipata. Alikuwa anachukua filamu za kina Rambo au Anodi au kina Jackie Chan, anazitafsiri, alikuwa anauza kitu kama hicho, kuna hela alikuwa anapata. Lakini mimi sifanyi kwa sababu eti kuna pesa napata. Mimi nafanya kwa sababu ya mashabiki wangu tu wa Instagram Wafurahi, watu wawe karibu na peji yangu.
Mm.
Basi sasa nafikiri labda wao kuona vile kila siku na post clip ikawapelekea kuhisi labda kuna anachokipata bwana Kitale
Mm. Mm.
kwa namna moja au nyingine. Mimi nafikiri nilipowaelewa familia
Eh,
wanaposimamia ni kwamba hicho unachokifanya leo alikuwa anakifanya mzazi wetu.
ndio.
Kwa hiyo huenda labda vile wanavyosikiliza kumbukumbu inawarudisha kwenye majonzi, kwa sababu baba yao hayupo.
Mm.
Hilo ni wazo langu la kwanza. Wazo langu la pili, huenda labda wanahisi kuna pesa anapata,
Mm.
kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa hiyo nilipokea meseji juzi kutoka kwa mtoto wake mmoja wa kike akisema kwamba familia imekaa, imekubaliana, inakustopisha rasmi usitumie jina la Lufufu katika mitandao ya kijamii pamoja na vionjo vya marehemu Lufufu.
Eh. Mm.
Mi nikamwambia sawa, haina shida, kwa sababu nilikuwa sifanyi kwa ubaya.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa mashabiki wa marehemu Lufufu, na inawezekana nikawa sio mimi, hata wewe Mwijaku, Juma Lokole, Maimartha, wote saa ingine tulikuwa mashabiki wa marehemu,
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
lakini mimi ni miongoni mwa watu, mbali na ule ushabiki wa kumpenda tu Lufufu,
Mm.
mimi nikawa nafanya kile ambacho yeye anakifanya tokea kipindi cha uhai wake.
Mm.
Labda hii nikupe, ulikuwa haufahamu kwamba hiki kitu nilikuwa nakifanyaga tokea muda. Mtu pekee ambaye alikuwa anafahamu kipaji cha kuigia hii sauti alikuwepo marehemu Ruge Mutahaba,
Mm. Kabisa. Hapo nimekuelewa.
na alipanga kunikutanisha na Lufufu, lakini haikubahatika. Kipindi ambacho marehemu Ruge anaandaa fursa, alikuwa anataka amuite marehemu Lufufu afu na mimi afanye kama surprise.
Mm. Ndio.
Siku ambayo ananipa taarifa hiyo, wakati Lufufu ako kwenye fursa, sijui nafikiri ilikuwa ni Temeke, sijui ni wapi,
Mm. Eh, Temeke ndio.
ananipigia simu mimi kama kawaida yangu. Leo hivi nilivyokwambia niko Morogoro. Mara nyingi mimi Morogoro huwa napenda sana kuja kwa sababu familia tuna jambo kubwa sana ambalo huku linatuendesha karibia mwaka 3 wa 4 hivi, ni masuala ya ardhi haya.
Eh. Mm.
Kwa hiyo hata siku ambayo nipigia yeye, mimi nikawa niko shamba zaidi, nilikuwa siko hapa town, nilikuwa niko shamba.
Ah.
Akanambia kama utawahi kesho itakuwa vizuri. Sikubahatika kuwahi. Kipindi ambacho amepanga fursa, anataka kumleta tena Lufufu, alikujaga Morogoro Mzumbe sijui.
Mm. Eh, Mzumbe, Mzumbe.
Mimi nilikuwepo Morogoro na mpaka Mutahaba ananipigia mimi simu nije hapo, lakini pia ilishindikana tena, lakini Lufufu hakuwepo.
Mm. Ah.
Kwa hiyo watoto nafikiri wamenichukia tu, wamehisi labda nimefanya baada ya mzee kufariki,
Mm.
lakini hiki kitu kilikuwepo tokea muda. Miongoni mwa vipaji vyangu mimi, watu wanahisi Mkude ni wa jana au wa juzi. Mkude alikuwepo kabla ya Kitale, kwa sababu asili yangu mimi ni Mruguru, baba Mruguru, mama Mruguru.
Mm.
Ukimzungumzia Mkude unamzungumzia mtu ambaye yuko kwenye familia zetu, hizo tabia ambazo mimi nazifanya ndio yeye maisha yake.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Mkude alikuwepo kabla Kitale. Kitale amekuja kupatikana baada ya kuja kuishi maisha ya Mwananyamala, kuwajua wale wauni na wavuta bangi na wavuta unga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimefanya kama burudani kwa mashabiki, sikufanya labda kuna kitu nakipata kupitia Lufufu.
Sawa sawa. Kama wewe ungekuwa unapewa nafasi ya kuishauri familia ya Lufufu Mukandala katika kipindi hiki ambacho madigital platform yameibuka na nini, umeona, ungeishauri nini ifanye ili kuweza ku maintain kipato cha familia kutokana na kazi za mzee Lufufu?
Mimi sifanyi kazi, nafikiri hapa haukunielewa. Mimi sifanyi kazi.
Nimesema ukipewa nafasi ya kuishauri familia, wewe kwa sasa hivi Unapozungumzia comedians, voice over artist ambao wanatengeneza mkwanja mwingi ama wanaijua vizuri biashara ya voice over, si ndio? Ukipewa nafasi ya kuishauri familia ya Lufufu Mukandala, ni nini wafanye ili shughuli za mzee wao ziendelee kuuza? Utaishauri nini?
Yani kwa uzoefu wangu mimi Kitale, Lufufu sio biashara. Yaani kwa kipindi na muda ambao tokea nimeanza kuigia hiyo sauti, kama ingekuwa ni biashara, nafikiri mtu wa kwanza angekuwepo yule bwana mkubwa, ambapo pale mimi nafanya kazi, ambapo yuko Mkude Simba na Bwakila. Lakini yeye ndo mtu wa kwanza kugundua kwamba hii sio biashara, baki nayo iwe burudani ya kuwaburudisha watu wako Instagram. Sijawahi kupokea, kupigiwa, kutafutwa na kampuni au mtu binafsi kwa ajili ya Lufufu. Kila nikijitahidi, lakini imeonekana kwamba sio biashara. Kwa hiyo ninachowashauri, ukimya nao kuna wakati unaleta faida. Mimi nafikiri labda wangeendelea kukaa kimya au tungetafutana kimya kimya, huenda labda pangekuwa na baraka yoyote. Mimi nilihisi labda familia, kuna mtu amesikia sauti yangu ya Lufufu akajua moja kwa moja hii sauti ni miongoni mwa familia ya aliyoacha mzee Lufufu, akaenda kule, alafu familia ikagundua kwamba kuna mtu anataka afanye biashara, alihisi katika familia ya Lufufu ndo kuna mtu labda anafanya, wakatumia njia hiyo ya kunistopisha ili tukae tuzungumze. Hisia zangu zilinipeleka hapo, lakini kama kuna ukweli katika hisia zangu nilizohisi, basi tuitane tukae, waniambie tu kwamba bwana, kuna mtu amekuja nyumbani ana milioni labda hizi 200, 100, 500, tudiscuss kuhusu hiyo sauti unaoigiza ya marehemu, tunapataje mkwanja, linazungumzika. Lakini kwa upande wangu mimi hakuna ambaye amewahi kuja kunipa biashara kama hiyo, zaidi ya kuniambia tunamtaka Bwakila au tunamtaka Mkude Simba.
Kude.
Sijui ushanielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri sana mzee mwenzangu.
Na ndio maana waliponiambia achana nayo, kwangu mimi haina faida. Nimefuta haraka sana hilo jina na nimeachana na hiyo sauti, kwa sababu hainipatii chochote zaidi ya burudani. Ukizungumzia upande wa burudani katika ukurasa wangu, mimi nina uwezo wa kubuni kitu hata sasa hivi nikakifanya na mtandaoni kikashika. Sasa hivi nimeleta hiyo Bwana Shemeji, nafikiri sijui kama ushawahi kuisikia.
Nimeisikia mzee mwenzangu, umenielewesha vizuri sana, shukrani.
Nashukuru, asante sana.
Na maoni gani kuhusiana na alichokizungumza Kitale?
Kwa maoni yetu alichokizungumza sio kibaya. Sio kibaya, ni kizuri, na hata sisi tunachokifanya pia sio kibaya, ni kizuri, na mwisho wa siku hakuna malumbano, hakuna ugomvi, hakuna chuki. Hata yeye mwenyewe alishatuambia na sisi tulishamwambia.
Nyinyi mnaamini kuwa hamna hela?
Abe?
Mnaamini kwa sababu ikasema kwenye kazi ya Lufufu haina hela. Haina hela hiyo kazi. Mnaamini kama hiyo kazi ya Lufufu haina hela?
Yes, ya movie zake au?
Upo na dada yako hapa mseme. Yeye kasi tumemsikia hapa wote.
Ya sauti.
Nasi tumemsikia dada. Kasema kazi ya Lufufu haina hela.
Yeye alichosema ni kwamba haina hela kwake wakati anaifanya. Yes, yani wakati yeye anaifanya kutupia zile clip Instagram, ndio maana alisema labda anahisi labda sisi familia tulihisi kuna kitu anakipata. Umeona? Lakini kwa sisi ukituuliza kazi ya baba haina hela, tutakata, tutasema ina hela tena nyingi tu.
Watu wamesoma hadi vyuo ujue.
Ehe, ina hela bwana. Mpaka leo wewe imagine kuna watu wanatupigia simu, bwana kuna movie fulani, kuna movie fulani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kazi ya baba ina hela. Ila labda kwa upande wake yeye kama alivyosema kwamba alikuwa anafanya for fun, not for business, sawa.
Na nyinyi mnaamini alikuwa anafanya for fans not for business. Alikuwa anafanya for fans. Nyinyi mnaamini hivyo?
Alichokisema yeye kwamba alikuwa anafanya.
Yeye nakuulizeni nyinyi kama familia mpo na dada yake. Mtu na dada yake.
Dada, naomba ujibu.
Mnaamini kuwa alichokuwa anakifanya alikuwa anafanya for fans, hakina hela?
Of course sisi tuna, oh yeah.
Watanzania hapa wanakusikia na wanakuona.
Of course sisi tunaamini alivyosema, kwa sababu tukasema kwamba he was doing for business wakati una ushahidi.
Sawa, no research, no right to speak.
Na huwezi kusema Na huwezi kusema he's doing for fans wakati huna ushahidi.
Kasema hivyo. So ngoja tu depend kwenye vile alivyosema. Yes, kwa hatuna haja ya kumhukumu. Kama alikuwa anapata hela, sawa, roho yake mwenyewe itamsuta. Lakini kazi za mzee wetu zina hela. Kivipi? Unapataje hela kwenye mtandao? Hiyo inajulikana. Kwa mfano kama umefungua YouTube channels, tunafahamu ni vipi watu wanaingiza hela, wanaingiza pesa. Hao mashabiki ndio wanakuja kuwa viewers wako. Ina maana wanakuja kuwa pia subscribers wako. Sasa kupitia hiyo ndio vile unavyopata hela. Yeye kama alifanya for fun.
Yeye kasema anaweka, lakini yule ana YouTube na kila kitu.
Sasa Okay, fine.
Na hakuna hela kote huko.
Yeah, sasa yeye kama atasema hivyo ni sawa, lakini sisi tunafahamu kwamba kupitia hivyo watu wanajitengenezea pesa. Sasa kama yeye hajatumia njia hiyo ya kutengeneza pesa ni yeye. Na ndio maana sisi watu wakatuambia hivi, hamna haja ya kumwacha mtu akaendelea kutumia vionjo vyake, akaendelea kutumia jina lake. Wakati nyinyi mnaweza kufanya hicho kitu na mnavyo vitu vingi zaidi ya watu ambavyo wanavyo, na sio kwamba watu wanataka kusikia yule anayemkopi, watu wengine wanatamani kumsikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mnaonaje mkae mfungue channels, mfungue hizi YouTube channels na nini na nini, mtengeneze documentaries, zipo nyingi. Kuna watu wengine wanapenda kujua kuhusu yeye, kuna watu wengine wanapenda kumsikia yeye kupitia sisi. Kwa hiyo kupitia hiyo hautamlazimisha mtu, ni mtu anaingia mwenyewe anaangalia. Kupitia hivyo unapata viewers na huku kupitia viewers unapata pesa. Kwa hiyo kupata pesa iko nje nje tu, lakini labda kama ya kuwa ameopt kupata pesa labda ni kwa ajili ya fans na kujiburudisha yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anapenda toka zamani, hatuwezi kumjudge. Ya, hatuwezi tukasema kwamba anapata pesa sijui na nini, no, ndio maana sisi toka mwanzo mlivyotuuliza hata huko kwingine kote tulisema kwamba sisi hatumdai chochote na tunataka tukae tuongee naye na tutazungumza naye, wala hatuna shida yoyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Na kuna mnazo interview za Mshua?
Alikuwa hapendi kupiga picha, sasa nikwambia.
Interview alifanya hapa Clouds.
Ile lakini za fursa.
Alifanya za fursa, alifanya zile za Musa Hussein. Ilikuwa kipindi gani kile? Mwana Dar es Salaam. Alifanya pia redio, kilikuwa ni kipindi gani cha asubuhi alifanya tena na Musa Hussein, ilikuwa ni kipindi cha redio. Yes. Yaani nyingi nyingi alifanya Clouds.
Sawa sawa.
Na redio nyingine.
Zile zinakusanywa kutoka documentary moja.
Yes.
Matata sana hiyo.
Sana.
Basi sisi tunajua ujumbe, nafikiri ujumbe umefika kwa Watanzania anayetumia sauti ya ni Lufufu mtaalamu.
Sawa sawa.
Tumalizie na kionjo, tumalizie na kionjo. Muache kutumia, tumalizie na kionjo cha mwisho. Mpe dada. Mpe dada maisha.
Dada eh? Shika mic.
Basi mdogo, tumalizie na kionjo.
Kionjo gani mnataka?
Kile kile cha kwanza anafungua afu mpaka steering anamfungua.
Twende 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 twende.
Twende pale. Anza pale. Hii ni movie ya nianze pale.
Haya, wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, ni Mkandala Lufufu Video Tech iliyoko hapa Clouds, na kwa mara nyingine tena inawakutanisha na familia ya Captain Derrick Gaspar Mkandala Lufufu Lukomaba Mbiji.
Mzee baba, samahani lakini.